Tena tunaendelea na kichwa cha somo kinasema, kichwa cha somo kinasema kupata kibali kupitia kuwa na mwenendo unaofaa. Kupata kibali kupitia kuwa na mwenendo unaofaa. Tulijifunza juu ya kibali, tukaona kwamba kibali, maana mojawapo ya kibali ni ile hali ya kupendeka kwa watu, ni ile hali ya kupendwa na watu. Sasa kibali kina umuhimu mbalimbali, lakini vile ili upate kibali kuna mambo ambayo unatakiwa yafanye ili upate kibali, na jambo mojawapo ni jambo la kuwa na mwenendo unaofanyeje, unaofaa. Kwa hiyo mimi na wewe tuliookoka tukitaka tupendeke, tupendwe kwenye jamii inayotuzunguka, tupendwe kanisani, tupendwe kwenye familia, ni lazima tuwe na mwenendo unaofanyeje, unaofaa. Kwa hiyo jamii inayotuzunguka ili tupende, ni lazima tuna mwenendo unaofaa. Kwa hiyo kuokoka si kigezo cha watu kutuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokoka na bado watu wanatufanyeje? Wanatupenda. Kitabu cha Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili kinaeleza, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unasema hata, unasemaje? Hata imekuwa oho. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, fungua Biblia yako.
Wakorintho wa pili.
Sura ya 5 mstari wa 17. Kupata kibali kwa kupitia kuwa na mwenendo unaofaa. Sisi tuliokoka tunatakiwa tuwe na mwenendo unaofaa ili tujipatie kibali kwa watu wanaotuzunguka, kwa familia, kwa kanisa. Tusipokuwa na mwenendo unaofaa, sisi hatuwezi kupendeka hata kama tumeokoka.
5:17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ehe. Ehe.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Turudie sasa wote huo mstari, tuimbe wote. Ehe, 1 2 3.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo.
Ehe, turudie. Ehe.
Amekuwa kiumbe kipya.
Ehe, tuseme wote. Ehe, endelea.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Kristo, yaani tunapokuwa tumeokoka, tunatakiwa ya kale yafanyeje? Yapite, yawe mapya, tuwe wapya. Kwa hiyo sisi tuliokoka tusiishie tu kuongoza sala ya toba. Tunatakiwa pia tuongoze sala ya toba, alafu tuendelee kuwa na mwenendo wa kubadilika, kwa sababu sisi ni wapya. Lakini kibaya zaidi, wapo watu wengi ambao wapo ndani ya kanisa na wameshaokoka, wanasema wameokoka, lakini matendo yao yako kama watu ambao hawajafanyaje, hawajaokoka. Maanake wewe bado una ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa tuwe na mwenendo unaofaa katika nyanja mbalimbali. Tunapaswa tuwe na mwenendo katika nyanja mbalimbali. Na kibaya zaidi, watu ambao wapo karibu yetu ambao hawajamwamini Bwana Yesu wanafahamu kabisa sisi tuliokoka tunataka tuenende vipi. Kwa hiyo unapoenenda vibaya, wale watu wanakuchukia, wale watu hawatakupenda. Kwa hiyo, kwa sababu tumeokoka, tunatakiwa tuenende vizuri ili tupendwe, ili tupate kibali. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mwenendo unaofaa katika maeneo tofauti tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tito 2, Tito 2, Tito 2, Tito sura ya pili, Tito sura ya pili mstari wa 3 na mpaka wa 5. Tito 2 mstari wa 3 mpaka